My basi tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, siku.
Labda tuendelee kwa kuwa video yetu ilijikatia katikati, labda niendelee kwa kukwambia kwamba tujaribu kutype basi maneno yetu na leo leo tujue kwamba jinsi gani HTML tunaweza tukaisave na ikaweza kufunguka kwenye browser yetu. Na nadhani nimeshakuelezea kwamba hii HTML namna kwamba hii doctype ni nini, HTML head, title na kadhalika. Nadhani nimeshakuelezea. Basi tuwe makini hapa hivi katika kuisave, kuifungua kwenye browser yetu. Moja kwa moja utatype haya maneno hapa kwamba tutaanza maneno yako hapo, umeona? Utashika, utaangalia jinsi ninavyoanza. Utaandika kama hapa jinsi yalivyo, umeona? Utaanza kwa kuandika, utashika control shift, utashika shift then utashika alama kama hii ambayo itaonekana kwenye button yako, na utagusa hii alama ya muulizo, umeona? Alama ya mshangao. Kwangu iko kwenye namba 1. Alafu nitatype maneno yaliyoandikwa doc, taanza doc type, doc type, umeona? HTML, HTML. Alafu nitashika tena shift, nitashika na button ambayo ina kitu kama hicho hapo, nitaminya enter. Alafu nitaandika tena, nitashika shift HTML, HTML, nitashika hiyo button hivyo hivyo, nitaminya enter, nitaandika head, head. Aha, nitashika hiyo button hapo, nitairudishia hapo hivi, nitashika hiyo button. Umeona? Nimeshaandika kitu kama hicho. Alafu nitaenda nitashika hapo, nitaruka kwa kuminya hivi, nitashika tena hivi, nitaandika title, title. Umeona? Nitashika hapo kama unavyoona, nitaandika page title, title, page title, title. Umeona? Kama mahali utaelewa utaniuliza. Kwa maana hapo hivyo nitaandika kama kawaida, yani type chap chap, kwa kuwa wewe umeshaelewa kwamba tunaanza. Huko. Hapo hivyo kwa kuwa unaona ni hii, unakuta utakapopewa hiyo nanili uandike, utakuta hapa hivi imerukiwa mstari kidogo, ambao ndo utaanza sasa tena hivyo, alafu utaandika h1, my first heading, my, kama imeanza na herufi kubwa anza nayo, sio mbaya. First heading. Taminya mkato h1. Nadhani hivi vitu nimeshakwambia kwamba vinahusika na nini, na nisingeweza kuanza pasipo kujua ni kwamba hivi vitu vinahusika na nini. Na nahisi hata kwenye group kama kuna message uliifuatilia, tulikaa chini na jamaa pale tukaongea naye tufanyeje, yani Kuja sasa hapa tunafunga sasa. Kwa kufunga lazima web page yetu ukianza lazima uifunge, usije ukasahau kufunga. Kufunga ni lazima. Usipofunga vitu vitakuwa tu kwenye mtiririko wa ajabu, yani vitashuka chini vyenyewe, yani vitakuwa viko kwenye mpangilio. Ndio maana tunaamua kufunga ili vitu vyetu hata kama vikifunguliwa kwenye browser yoyote viwe na mpangilio. Usipofunga viwe na mpangilio. Kufunga hii usisahau, hii usipasahau kabisa. Na usije ukaongeza kitu wala uka nanili kitu chochote, yani ukasahau. HTML. Kinachofuata basi after, baada ya hapo tutashika file, tuta save as. Umeona? Nikisave as mimi niliweka huku naisavia kwenye labda desktop. Umeona? Kwenye desktop labda ni create file langu ambayo itakaa new folder. Umeona? Hii hapa folder namba 3 hapa. Nitaandika labda .html, kwamba na uwezo wa kuandika jina lolote huku au chochote kile, lakini huku patabaki kuwa hivi hivi, huku patabaki kuwa hivyo hivyo. Lakini hapo utai save all file ili pale utakapokuwa una search kwenye PC yako uweze kuiona kwa uharaka zaidi. Hiyo itakusaidia. Alafu then nita save. Nikisha save huku wala naweza hata nikatoa hivyo, nikatoa hivyo. Umeona? Nitafuata ile nilisave kwenye new folder namba 3 ndio hii hapa. Naifungua. Umeona? Nikifungua sasa naona ile siku isave. Umeona na nini nilichokifanya hapo? Labda ni type imetokea nje ya faili hii hapa, jina lake kwamba ilitoka nje ya faili hii hapa, hii hapa. Lakini mimi ningetakiwa niweke ndani hapa, yani iwe ndani ya faili, yani maana yake nikifungua hivi ikutwe ndani ya faili kama jinsi unavyoiona huko. Nitaifungua kwa kuopen with. Sasa utachagua browser pale nilipokuambia kwamba yenyewe inatumia software za unaifungua kwenye browser kama Firefox, Google Chrome, Internet Explorer, Microsoft Edge, Notepad. Hii Microsoft Word na Notepad ukifungua inarudi kama jinsi ulivyokuwa unaitype. Lakini ukifungua huku moja kwa moja sasa ndio inafunguka kama web page yako. Umeona my heading imefunguka kama document yako sasa. Ndio hichi kitu hapa. Sasa labda naona somo letu kwa leo tuishie hapa, nimeishia hapo hivi. Asante sana kwa usikivu wako. Unaona kitu kilichotokea hapa juu, umeona. Kwa leo tunaomba tuishie kwa hapo hivi. Asante. Kwa labda kwa maswali, labda kama hujaelewa eneo lolote usiache kuniambia. Usiache kwamba na ukurasa wa YouTube, kama utapenda kusubscribe utanitajia, utaniambia kama ni kupe link au la au jina. Nashukuru kwa leo.
Sema unichunguze, umeaibua mwenyewe. Tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, sikusema unichunguze.